Nilizaliwa katika kijiji cha Kangagani, jimbo la Kojani, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Nimesimama mbele yenu leo hii kwa nia moja tu, kuomba ridhaa yenu wajumbe wa mkutano mkuu kwa nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar. Elimu yangu nimefika darasa la 12, nina shahada ya elimu ya uhasibu. Nilijiunga na chama mwaka 2021 nikiwa na kadi 54649. Kabla ya hapo mwaka 2005 kuwemo CHADEMA mpaka 2012. Aidha, ndani ya chama nimefanya mambo mengi sana ndugu zangu, yakiwemo kusimamia zoezi la grassroots, yakiwemo kugombea nafasi ya ubunge, yakiwemo kufanya kazi mbalimbali, pamoja na kusimamia uchaguzi wa kanda ya Pemba ambao kuwa ulikwenda kwa salama na amani na kwa muda muafaka nikiwa mwenyekiti wa uchaguzi. Pamoja na yote hayo, nimeweza kukisaidia chama changu,
Ndugu zangu, naomba tupunguze kelele kidogo, tupunguze sauti, watu wamsikie, wanataka kumuuliza pia maswali hapa.
kwa kuweza kupeperusha bendera mule maeneo ambayo kuwa hayamo. Pia nimeweza kujitolea katika kutoa majengo yangu mradi chama chetu cha CHADEMA kisonge mbele. Sababu za kusimama mbele yenu wajumbe wa mkutano mkuu ni kama tatu za msingi zifuatazo. Tunahitaji mabadiliko makubwa sana hasa katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa Zanzibar ili kuweza kusukuma mbele chama chetu, kwani sasa hivi siasa yetu ya upinzani imedorora nchini Tanzania. La pili, nilikuwa mfanyakazi au mtumishi wa serikali katika miaka takriban 36 nikifanya kazi sehemu mbalimbali. Nimefanya kazi Wizara ya Elimu, nimefanya kazi Wizara ya Biashara, nimefanya kazi Wizara ya Afya, na sasa hivi nimestaafu, nimekuwa huru. Hivyo basi, sababu nyingine nimesema kwa kuwa nina muda wa kutosha na uzoefu wa kutosha wa kisiasa, nikae hapa mbele yenu nyie leo ili munipe ridhaa ya kuweza kufanya kazi pamoja nanyi kwa nafasi hii ya makamu mwenyekiti Zanzibar. Kwa heshima na taadhima, niko mbele yenu nyinyi leo wajumbe wa mkutano mkuu taifa, ili nipate ridhaa yenu, na waombeni, na waombeni, na waombeni munipe kura zenu za ndio zote. Kwa hayo machache naomba nimalizie hapo. CHADEMA Peoples, hatulali. Asanteni.
Ndugu zangu, karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Mama Susan Kiwanga, Mama Susan Limo, karibu. Apelekewe na nipa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia fursa hii. Naomba niulize mgombea swali kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgombea, katika salamu zako inaonekana hujajua kabisa salamu za chama. Kwa kuwa hujajua salamu za chama, naomba nikuulize swali moja tu. Nini falsafa ya chama chetu cha CHADEMA?
Asante sana ndugu mjumbe kwa swala lako. Ni kwamba kwa mujibu nilivyofahamu swala lako ni stronger together.
Ndugu zangu, naomba tusicheke, tusishangilie jamani. Mgombea na maswali kunahitaji utulivu. Kwa hiyo naomba tusicheke jamani. Na utulivu uwe mkubwa ndani ya ukumbi. Tunaomba movement zipungue. Karibu swali la pili. Swali la pili. Ndugu yangu huyo hapa mbele.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Mauridi Nanjota. Mheshimiwa mgombea, namna ulivyojieleza umesema 2021 ndipo ulipoingia CHADEMA, lakini hapo nyuma unasema 2005 hadi 2012 ulikuwa CHADEMA, 2013 hadi 2020 ulikuwa wapi? Swali langu ni hilo.
Sawa sawa. Ndugu mwenyekiti, naomba kumjibu swala lake. Nimezungumza kwamba nina uzoefu wa kutosha wa siasa ya nchi yetu. Kabla ya mfumo wa vyama vingi nilikuwa katibu wa CCM katika Wizara ya Elimu, ambapo kuwa palikuwa na mfumo wa chama hichi kimoja. Lakini baadaye nimewahi kuhamia chama cha USTA nikiwa naibu katibu mkuu na mjumbe wa baraza la vyama vya siasa. Pia niliwahi kuhamia katika chama cha Kafu nikiwa kama mdhamini wa bodi, makamo mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Hivyo basi ni kuwadhihirishia kwamba wajumbe wa mkutano mkuu kwamba nimetembea maeneo mbalimbali na kugundua kwamba CHADEMA ndio pahala muafaka pa kufanya kazi, na ndiyo ukaona hiyo figa ilivyokuja kwamba 2005, 2012, halafu 2022, 2021 hadi hapa tulipo, nikisimama nikiwa CHADEMA kutetea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Zanzibar.
Haya, swali la tatu. Sawa sawa. Swali la tatu. Yule pale, halo ndugu yangu hapo mwenye miwani. Mpelekeni maiki mwenye miwani pale katikati pale.
Asante sana mgombea. Kwa majina anaitwa Haidari Hassan. Mimi swali langu ni moja tu katika maelezo yako uliyoyatoa. Umesema huko unakotoka umekuwa mfadhili mzuri kwenye moja ya maelezo yako, na hata sasa baadhi ya majengo yako umejitolea kuwa ofisi zetu za chama. Unatuhakikishia vipi sasa sisi kama chama, endapo utadondoshwa hutapata nafasi ya kuchaguliwa kwenye uchaguzi huu, hayo majengo yako tutaendelea kuyatumia kama ofisi zetu za chama ama vipi? Asante.
Jibu swali.
Asante mwenyekiti, napenda kumjibu swala lake kama lilivyo. Kwa kuwa wagombea tuko wanne, anayehitajika ni mmoja, hapana asiyejua kwamba watatu wataanguka na atabakia mmoja. Na hata tulipokuwa pale tukifungua mkutano wetu, tumekaa kila mmoja akaambiwa amkamate mwenzake mkono ili aonyeshe uimara wetu na ubora wetu wa CHADEMA kwamba strong together. Hivyo basi ninalowahakikishia ni kwamba kudondoshwa mimi na mkutano mkuu wa leo huu, ikiwa hamtaona kama kuna sababu ya kuendelea na nafasi hiyo, si sababu ya kukiacha chama.
bali itakuwa ndio sababu ya kuendeleza mapambano zaidi na kuendelea kukisaidia zaidi chama kadiri iwezekanavyo, tuhakikishe kwamba chama chetu kinasonga mbele.
Asante sana, tunaomba uombe kura. Omba kura.
Ndugu zangu, wazee wangu, wanachama wenzangu, viongozi wenzangu, kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii ya kuombeni kura zenu zote za ndio kwa nafasi ya makamu mwenyekiti Zanzibar, kwani tunahitaji mabadiliko makubwa ili kuongeza nguvu ya chama chetu.
Asante ndugu mgombea.
Chadema.
Asante ndugu mgombea. Asante. Ndio ulikokuwa kule. Asante. Tuna sasa na makamu mwenyekiti bara, na sasa tunamuomba mgombea Ezekia Dibogo Wenje